E bana, big up sana kwa shikaji zangu wote ambao wanafuatilia chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Na uzuri bana, leo nimefanikiwa kumpata mmoja kati ya vijana ambao naweza nikasema sasa hivi wamezua baa kweli kweli mjini. Huyu dogo anaitwa Joe One, kama jina lake nimelinukuu vizuri, na ni dogo ambaye pia ana trendi sana sasa hivi. Anasema kunao wimbo wa Mbosso ameibiwa, kunayo ngoma ya Mbosso inaitwa Ololo, ushaelewa eh? Mshikaji anasema ameibiwa na ngoma yake inaitwa I Like That. Nadhani mmeshaona similarity ya hizo kazi katika baadhi ya maeneo kwenye page tofauti tofauti wameziposti, jamaa ameziweka, na mimi nikasema ngoja nimpigie simu kwanza Joe One, nipige naye story hapa chimbo, tujue ni kuna nini kinaendelea. Mbona kama hili swala linakuwa ni swala mtambuka, mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli, watu hawaelewi nini kimetokea katikati hapo. Lakini kwenye laini yangu niko na jamaa hapa.
Halo,
E bana Joan, mambo vipi?
poa, ni aje?
Shwari mshikaji wangu, mimi naitwa Alwatan JR Junior, gwiji la Bongo Flava, ni mtangazaji wa vipindi vya burudani Tanzania. Hopefully unanipata.
Ya, nakupata ndugu yangu.
Mambo vipi mwanangu?
Poa, ni aje?
Mzuka sana, nimekupigia simu kuhusiana na hili swala la bwana Mbosso. Vipi, imekaaje kwanza hii? Maana nimeona kazi ya Mbosso imeshushwa, na kwa taarifa ambazo ninazo kazi yako ndo kazi ambayo imefanana kabisa na kazi ya Mbosso kwa mujibu wa madai ambayo wewe unayo.
Ah, sawa sawa.
Mm.
Alafu sasa umejua nataka kujua ni kwa nini wimbo umeshuka au ni kwa sababu gani au ni gani nataka kutoa.
Nataka nifahamu kwa nini ule wimbo umeshuka. Yaani wewe una taarifa gani kuhusiana na wimbo wa Mbosso kushuka mpaka sasa hivi kule YouTube na maeneo mengine?
Aha, basi sawa. Mimi nilipata email ya YouTube kutokana na wimbo kushushwa na nikapata na email kutoka Ziki Media, wale wasambazaji wa muziki wale.
Mm.
Wasambazaji wa muziki walinicheki, wao walikuwa wameappeal, manake nilipopata email ya wimbo kushushwa na Ziki nao wakatumia email pia kwamba wimbo utashushwa pamoja na mhusika mwenyewe mwenye YouTube yake. Sasa baada ya kupata hiyo hapo, mimi sikufuatilia sana, ila then nikapata tena email nyingine kwamba wimbo umeshushwa. Sasa lakini haya ni mambo ya nafikiri ni mambo ya mfumo automated sensor za YouTube, labda zimeamua kushusha huo wimbo kwa sababu mimi mwenyewe nimeshtusha kidogo, kwa sababu nakuamini kwamba Mbosso ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa. So wewe uliposhusha wimbo na mimi kama ni surprise, kama jinsi ni surprise watu wengine wimbo uliposhusha. Kwa hiyo katika kufuatilia wimbo, kwa sababu nilikuwa sijafuatilia wimbo wa mhusika, nikaona kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye intro and outro katika composition ya muziki na bridge na baadhi ya melody vimerelate. Kwa hiyo automated YouTube sensor ilivyosense ikaamua kushusha wimbo.
Kwa namna ambavyo inavyosemekana, labda utufundishe kitu kipya. Watu wanasema ili YouTube wafanye hivi lazima kuna mtu wa claim kutokea madai sehemu ili waweze kupata hiyo authority ya kushusha wimbo wa mtu. Hili limekaaje?
Aha, sasa hapo kwenye composition claim anaweza akafanya producer, anaweza akafanya composer au anaweza akafanya mtu ambaye amecreate instrument, kwa sababu muziki wangu ambao nilikuwa nimeutoa una producer zaidi ya mmoja. Ni kwamba kuna composition na vyombo vya live na kuna composition na kutumia plugins za kwenye FL Studio na sample. Sasa inawezekana producer anaweza akaclaim akarelate jina lako, akilete jina lako, manake kwenye watu wa email watu wa YouTube watakutumia moja kwa moja direct kwenye email kwamba una accept kitu ambacho kimetokea.
Mm.
Umeelewa?
Na walivyokutumia wewe ukafanyaje? Walivyokutumia una accept kinachotokea,
Aha, sasa manake mimi nimekuja kutumia email wimbo manake umesha toka. Kwa hiyo hapo manake nikaona email zingine zimeingia za kuappeal.
ambazo zilikuwa ni za watu wa WCB au?
Hiyo ya WCB na watu wa Ziki.
Mm-hmm.
Watu wa Ziki ndo waliweza kunicheki na nafikiri sijajua, na mimi nimeongeza kitu kipi kupitia hii sakata. Nafikiri labda nyimbo nyingi Za wasanii za na Ziki, sababu unaona kama Ziki amekuwa mstari wa mbele zaidi kwenye hiki kitu.
Mm.
So kwa hiyo wao walivyoleti, mwisho siku kuna email ambayo inatumwa sasa kwa ajili ya kumfikishia ambaye ameshushiwa wimbo,
Mm.
ambayo inakuwa iko complete, imejazwa kila kitu, kwamba details za msanii, namba na kila kitu.
Mm.
Kwa sababu mimi huu wimbo nilikuwa niliushusha ni kama inaenda wiki tu,
Uliushusha
yaani kama inaenda wiki
tangu wewe umeushusha?
nime accept hiyo email,
Ah, yani ulivyokubali waushushe.
nime accept hiyo email ambayo nimetumia kwamba wimbo ufanyeje umeshushwa.
Aha.
Yeah, so nime accept hiyo email. Baadaye nikaja nikapokea tena email nyingine kutokea Zik.
Ambayo inasemaje ya Ziki?
Nayo ilikuwa inaongelea kuhusu swala la kwamba watabadilisha copyright
Mm.
ambazo zimerelate na my sound.
Mm.
Kwa hiyo wao YouTube wana taratibu zao, ukitokea issue kama hii nao wanachakata afu then wanatoa majibu.
Sawa. Na vipi kuhusiana na zile taarifa nilizozisikia mwanzoni? Kuna taarifa nimezisikia hapa katikati kwamba umesema hautokubaliana nao WCB mpaka wakulipe bilioni 5. Hii kanishtua hii.
Sijajua taarifa wamezipata wapi za kulipa direct kwamba walipe milioni 5.
Kuna mtandao mmoja nadhani kwenye hizi peji zetu wameposti, hujakutana nayo hiyo?
Kikweli nafikiri sijabahatika kukutana nayo.
Lakini ukweli ni nini kuhusiana na madai ya aina hii dhidi ya watu wa WCB na Mbosso?
Ukweli ni kama vitu vilivyotokea, kwa sababu kitu kiona kimeshushwa maana kina kitu ambacho kimerelate na kazi.
Mm.
So katika vitu kama hivi vinapotokea, kunakuwa kuna decision nyingi katika kufanya maamuzi, ambazo decision sasa zitatokana na wahusika wenyewe jinsi watakavyokuwa wameendana na mazungumzo ya kitu kilichotokea. Sasa siwezi kusema direct kwamba mimi nimeconclude nataka bilioni 5. Nafikiri si anyway, siwezi kuongelea sana hilo.
Sawa, na kwa sababu Mbosso anatusikiliza pia, lazima itamfikia hii. Unamwambia nini? Maana inaonekana kama na wewe ni mtu ambaye umekuwa surprised na hizi taarifa. Mbosso na WCB unawapa nini? Unawaeleza nini wao kama label na kama watu ambao wameinvest kwenye hiyo kazi?
Aha, sawa sawa. Unajua kila mtu anainvest kwenye kazi.
Mm, mm,
Sawa. Hata mimi kwangu nimeinvest kwa sababu japokuwa kwamba kuwa ni upcoming, pekee una invest katika kazi yako.
mm,
So Mbosso ni msanii mzuri, Mbosso ni msanii mkubwa na yuko katika lebo nzuri, tuna appreciate na vitu vingine kama hivyo hapo.
mm,
Sawa. Kwa hiyo ni swala tu mimi namkubali kama brother, kama za vizuri, so ni vitu vya kuzungumza, sasa tukazungumza kutupitia njia nyingine, kwa sababu mimi sio YouTube. Mimi sio YouTube. YouTube wao ndio wameshusha mziki, na YouTube na wao wako makini, kwa sababu kabla ya kufanya hivyo vitu vyote huwa wana caution zao ambazo wanazo. Sijui umenielewa?
mm.
Sasa kwa hiyo kama mazungumzo yakitokea au vitu ya namna yoyote katika kuweka kitu sawa, haina shida, na tukazungumza tukajua jinsi gani mtu vikae kwenye mstari.
Sasa hapo unajua mimi napata tabu kidogo na swala la YouTube kwa sababu ngoma ya Mbosso sio kama iliziwiliwa kabla haijapanda. Kama kweli YouTube wana hizo taratibu, inamaanisha wangeiziwia kabla haijapanda, wangeshaona hizo weakness ambazo wamekuja kuziona ngoma iko trending na imeondoka.
So zamani, naomba nirudie hapo unasema?
Nasema swala kama ingekuwa ni YouTube wana taratibu zao na wanafuatilia mambo yao, ina maana wangeshaikataa hii ngoma kabla haijapandishwa kwenye platform yao. Lakini imepanda kwanza, alafu imekaa, alafu ndo tumekuja kuona inashushwa na ikiwa inasadikiwa kwamba imefanana na kazi yako.
Yeah, sasa hapo ndio maana nilikuwa nimeongelea kitu hapo kwamba labda kwa watu ambao wafahamu kitu cha muziki, maybe hata waandishi wa habari, kwanza wao watapatia procedure za muziki mpaka unashushwa.
Mm,
Unajua wengi wengi wanataifa wanazungumzia tu muziki na kwamba umeshushwa, ila inabidi watu nao wajifunze vitu.
mm,
Kupelekea njia za nini za muziki kushushwa, kwa sababu muziki unapokuwa unaripotiwa kama muziki, anaweza karipoti mtu mwingine ambaye hata sio mimi. Sio, umenipata hapo?
Ndio.
Ila katika madai ambaye anakuwa anaripoti lazima alilete, aandike anamripotia nani,
Ndio.
sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo YouTube wao, mimi naweza kuwa ni mwanamuziki, lakini kama hivyo naambia kuna habari imetoka ya bilioni 5 ambayo kufikishwa na kuna mtu mwingine anaweza kusikiliza muziki na kisha sikiliza muziki wangu ana opportunity ya kuripoti vile vile. Sawa sawa. Sasa ikishakuwa issue maana yake kama ni hiyo imeripotiwa, maana yake imeshakuwa ni issue serious katika automated sensor za YouTube.
Sasa wewe unaposema unataka uzungumze na Mbosso na WCB, unataka uzungumze nao nini? Maana wewe huna shida nao, ni wao tu kwa kufanya appeal, wewe kukubali kwamba mimi sina tatizo na hawa watu, kuwaruhusu michongo iendelee.
Sawa, tukizungumza haina shida. Tukafanya hicho kitu, mambo yakaenda kama kawaida.
Kwa hiyo hakuna kitu kuendelea mpaka mzungumze.
Inabidi tufanye mazungumzo.
Ndo shida iko hapo sasa, mdogo wangu, kwamba kama wewe unaamini lazima mzungumze na watu wa WCB, maanake kuna kitu chako unaona kabisa kuna haki yako hapo inabidi upewe. Basi unaambie tu na uambie watu waekee wazi wajue.
Sasa samahani, uko live ama?
Yeah, of course, yeah.
Wewe muziki unasikiliza?
Mimi miziki miwili nimeisikiliza, ndio.
Ndio, unasikiliza. Sasa wewe unawezekana pia kama watu na kitu gani kama umesikiliza muziki
Mimi kwa kiukweli kabisa nikiwa mkweli sikuona hiyo similarity kwa kiasi kikubwa hivyo. Ndio hicho ulichokizungumza hapo nyuma kwamba labda ni setup ya ndani ya key na vitu vingine kama hivyo, lakini mimi kwa uimbaji, melodies na vitu vingine kwenye beat nimeona kawaida kabisa, sikuona similarities.
na produce muziki. Unajua watu wanaweza katika kucreate muziki, kiweza kabadilisha kitu ikabadilishwa tempo na melody na vitu vingine, ila YouTube wao sio lazima uchukue kitu chote ambacho kimeandikwa kama copyright claim. Ni vitu baadhi ambavyo wataviona vimerelate na kazi husika ambayo imeripotiwa, ndo wanavyodili navyo, kwa sababu huwezi kuimba, huwezi kuchukua
Kwa
muziki wote ndio uonekane kwamba umekopi na ni kitu cha mtu fulani.
nimekuelewa. Kwa maana hiyo sasa, ambaye ame claim tuseme sio wewe, lakini wewe pia ni kama umesaidiwa, kwa sababu sasa ngoma haiwezi kurudi mpaka na wewe ushirikishwe tena, ujue hatima ikoje kwenye hayo mambo, maana kuna namna.
Exactly my brother.
Aha, kwa sasa tusikilizie kilichopo mezani ni kwamba tusubiri sasa wewe na Mbosso na watu wa WCB mzungumze ili muweze kumaliza hilo swala kwa amani zaidi, eh?
Kabisa my brother, yani unaongea pointi ya maana sana.
Na hauoni kama hili swala linaweza kusababishia matatizo na wadau wako na mbona kama kijana tena, eh?
Kama ningekuwa nimefanya kitu negative way, labda nimeenda nimeongea bana huyu brother sio vipi nini, kweli wana haki ya kufanya hivyo. Lakini mimi ni appreciate kwamba Mbosso ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, na mimi kitu kimenisurprise kuwa hivi, na ndio maana nikaamua nichimbe deep. Sasa kwa mtu ambaye anasema kwamba oh, si nini akuja, maana kutakuwa kuna shida na yeye ndani yake, ndio itakuwa ni personal issue. Lakini mimi nimetumia polite way, itakuwa ni njia nzuri ambayo tunaweza tukazungumza, lakini labda ningekuwa nimeongea shit yoyote hapo kidogo unakuwa kasi brother.
Kwa hiyo umechimba deep ukaona kuna haki yako ambayo inabidi upate kidogo mtee, yaani wasikuache hivi hivi wakutoe.
Brother, wewe tunajua game mrefu sana, vitu vingine tunajua bana, ndio maisha hivi. So hamna haja ya kitu yoyote.
Kwa hapo Mbosso ajipange kama ngapi hivi? Ama unajua mwanangu lazima mtee, kama mtee lazima utoke, inabidi sasa kuna sehemu afike. Akae wapi Mbosso? Yaani ila akisikia hii interview ajue kabisa hapa tuandae kibunda cha kifike fike hapa.
Yeah. Yeah, hiyo siwezi kuongelea sana direct. Ndio kama hivyo itakuja kutoka vitu vya bilioni 5 na itakuja kuwa kitu kingine. Tutakapozungumza tunajua nini tunafanya na kila kitu kitakuwa sawa.
Haina noma mwanangu, pamoja sana.
Nashukuru sana brother.
Eh bana, washikaji zangu ambao mnasikiliza chimbo na kuifuatilia na kuitazama pia chimbo la hip hop, huyo mwana anaitwa Joe One, umemsikiliza, ni moja kati ya up and coming artist kutokea Tanzania ambaye sasa hivi ana Anatamba, yani niseme anatamba baada ya kwamba amefanikiwa kutengeneza copyright claim ya wimbo wa Mbosso mpya. Naizungumzia Ololo na kazi ya mshikaji inaitwa I Like That. Mimi na Lwatan JR Junior kwa ajili ya exclusive kibao kama hizi. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Chimbo la Hip Hop. Tulia hapo hapo mzee, hii sio kawaida kabisa. Nyeupe.